Basi tunaanza patanisho na ningependa kumpigia Bi Cynthia. Cynthia tayari ametueleza kwamba yeye alikosana mke wake na mume wake kwa sababu alikuwa anampiga, kisha baadaye alitumia nafasi ya kuenda kwa mazishi na kutorokea kule, hakuweza kurudi kwa huyu ndugu. Lakini sasa hivi ameleta patanisho, sasa sijui kama anataka kurudi ama mambo iko vipi pale. Kwa hivyo ningependa nimpigie simu Bi Cynthia atueleze mambo yake na tuone kama
Please enter your complete PIN number.
wataweza kupatana na huyu jamaa ambaye anasema alikuwa anampiga pale, Bwana Mugo. Kwa hivyo naomba Cynthia tafadhali, ushike simu yetu tueleze kilichotokea ili tuone.
Hello.
Cynthia, habari gani? Cynthia,
Hello.
unaweza ongea?
Nakusikia.
Tafadhali tulia mahali pamoja ili tuweze kupata vizuri. Hebu tueleze, unasema eti ni kwa nini bwanako alianza kukupiga?
Nilikuwa nimemtusi.
Au ulikuwa umemtusi? Alafu baada ya pale?
Akanipiga vibaya venye nilipona. Babu yangu akaaga. Nikaenda matanga nyumbani na nikaamua kubaki huko.
Okay, alafu?
Sasa venye nilibaki nyumbani nikamwambia akuje huko, akakataa. Sasa ndio nimeona juu nimekaa sana, kama anaweza kubali turudiane.
Okay. Sasa na kwa nini ulikuwa unamtusi?
Ni ile tu alikuwa amekataa kunipea pesa ya kutengeneza nywele.
Alikataa kupatia pesa ya kutengeneza nywele, wewe ukaamua kumtusi na akakupiga. Okay, na hizi siku zote ambao umekuwa pale nyumbani mmekuwa ukiongea?
Lakini sio sana.
Akiongea, mkiongea anasema nini?
So alishaoa lakini ningependa tu kurudi huko. Juu sitaki kuolewa na mwanaume.
Kwa hivyo alishapata mke mwingine na kamuoa. Sasa wewe unataka kurudi huko kae kama bibi wa pili ama unatakaje?
Eh.
Okay, Cynthia, mimi nataka ukuwe na uwazi hapa eh?
Eh.
Kwa sababu uende kawa labda wewe unataka kumulika huyu jamaa ama unataka nikupatie nafasi alafu aanze kuongea vile kwa nini hajashughulikia mtoto na mambo kama hayo. Niambie ukweli wa mambo, unatakaje? Na kwa sababu unaniambia kwamba tayari huyu bwana ashapata mwanamke mwingine.
Ndio ashapata mwanamke mwingine lakini mtoto siishi na yeye, ni yeye ako na yeye.
Kwa hivyo unatakaje?
Nataka kurudiana na yeye.
Unataka kurudiana na yeye? Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute, nisikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Unajua mimi naogopa watu wa maneno moja moja. Uende kaa kuna kitu ananificha. Watu wa maneno moja moja. Haya, wacha nitafute huyu tu. Tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo, msikilizaji. Naona pale ni saa 2 na dakika 41, saa 2 na dakika 41. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi. Umesikia vile huyo mwanadada amejitetea pale akisema kwamba alikosana bwanake. Anasema eti alimtusi wakati alikuwa na ugomvi pale na bwanake akampiga na akatumia nafasi ya kwenda mazishi ya babu yake, akakatalia kule, akuweza kurudi, msikilizaji. Lakini baada ya muda sasa anasema anataka kurudiana na huyu ndugu, na huyu ndugu pia ananiambia kwamba amepata habari kwamba tayari alishaoa ama alishapata mwanamke mwingine. Licha ya yote, anasisitiza kwamba yeye angependa kurudiana na huyu bwana. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Mugo simu tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Mugo tafadhali, shika simu yetu tuongee kidogo na tuone kama mtaweza kupatana. Sijui kama huenda labda huyu jamaa alishaamua hataki mambo ya Mke tena, lakini mwanamke anasisitiza kwamba angependa kurudiana naye bwanake. Halo Mugo.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana bana.
Mimi naitwa Gidi.
Yeah?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna huyu mwanadada anasema mlikosana
Eh.
na anasema angependa kukuomba msamaha.
Aje sasa.
Unamjua?
Anaitwa nani?
Anaitwa Cynthia.
Ha?
Anaitwa Cynthia. Unaweza songa mahali hakuna kelele bwana Mugo.
Unajua naenda job.
Oh, unaenda job.
Eh.
Haya, hebu simama tu kidogo tu dakika moja tu. Cynthia ongea. Cynthia.
Eh,
Ongea na Mugo.
mambo baba Vanessa.
Poa.
Mi nimetuma ujumbe Radio Jambo, ningependa kuomba msamaha.
Alafu? Eh?
Venye nilikosea, ningependa nikuombe msamaha kama unaweza kubali na turudiane.
Na mwenye ako kwa nyumba?
Si ulikuwa umeniambia kama naweza kubali nikuje.
Atuko?
Ulikuwa umeniambia kama naweza kubali nikuje.
Si ndio nakuuliza na yeye ataenda wapi? Eh?
Lakini si wewe ulikuwa umeniambia nikuje uko ready kutushughulikia sisi wote.
Si sasa wewe ulikataa, nitafanya nini? Ama ningefanya nini? Oh, enjoy.
Sasa nimesha kubali.
Tulishakubali. Hiyo ni kuni enjoy na ni enjoy my friend.
Si kuenjoy sana, naweza aje kuenjoy.
Haiya bana.
Nataka nikuje nirudi niishi na mtoto wangu.
Eh, zaidi unaona. Eh? Hello.
Hello.
Sasa ukiacha huyo mtoto huku juu unaweza kaa na yeye ama ni nini mbaya na kusumbua hata yeye? Eh?
Si hata pia unajua si kumwacha, nilikuwa nimeenda na yeye.
Eh, alafu
Ni venye ilifanyika ndio nikamrudisha.
oh, uko funny. Sawa.
Okay, sasa bwana Mugo.
Yes.
Unasema ni kama tayari uko na mke mwingine eh?
Mimi niko na yeye. Sasa unajua huyu ni kama hayuko serious na marriage, yani ningefanya nini?
Oh, hayuko serious na marriage eh?
Yeah.
Na ndio maana ulichukua mwingine.
Nilichukua mwingine. Sasa mpaka sasa hivi mtoto wako nitafanya nini? Ama ataenda wapi na yeye? Siwezi shinda nikifanya hiyo biashara kila saa.
Na pia huwezi kuwa na wake wawili eh?
Yeye alikataa.
Okay, alikataa, yeye alitoka akaenda.
Yeah.
Ulijaribu kumbembeleza arudi?
Ni kunidharau tu. Eh.
Kwa hivyo uamuzi wako kwake ni kwamba amuwezi kurudiana.
No, hapo siwezi kataa juu yeye mwenyewe ndio hayuko serious na marriage. Sasa unajua unaangalia mtu pia bila ako.
Lakini ikiwa sasa hivi vile amekuja na amesema amenyenyekea na ametumia Radio Jambo na anasema angependa kurudi, kuna uwezekano?
Hapo sasa siwezi jua juu yeye ndiye anajua. Lakini amezoea hivyo, anasema oh, niko serious, nataka nikae nifanye nini. Akirudi same mistakes, unaona? So mpaka hata roho yangu ilichoka kabisa.
Roho yako ilishachoka eh?
Kwa maana mtu akifanya mara mbili anatulie, uone huyu sasa amerekebika, inakuwa sawa. Lakini mtu anakuambia oh, nimebadilika, nataka nikae chini nichunge ndoa yangu ikae na watu nini, Ikifika tena same mistake. Sasa mpaka inakuwa worse than. Sasa
Na huyu mwingine ambaye uko naye, yeye ana shida, yeye ana shida yote, mmetulia vizuri, mnapendana na mnaendelea na maisha kama bibi na bwana.
Yeah, hata yeye alikuwa amekubali kama huyo ni mtu mzuri wakae. Kwa sababu hata mimi sikufurahia mtoto alelewe na mama mwingine, unaona?
Okay. Haya, kwa hivyo Cynthia, unaambiwa kwamba wewe ndio kichwa ngumu, hutaki kutulia kwa ndoa, unatoka toka. Sasa ungependa kuambia Mugo namna gani ili aweze kushawishika?
Nimerekebika.
Umerekebika kwa redio tu. Hey, my friend.
Sijarekebika kwa redio. Namaanisha kile nasema.
Sasa unarekebika na sulishani block kila mahali. Hata mtoto wako akiwa mgonjwa unaweza jua kweli?
Si niko kwa block.
Uko kwenye block, aje si block kila mahali ukaona umefika. I don't know unataka
Lakini ulikuwa umenitusi ndio maana nilikublock. Sasa unawezaje ongea na mtu mwenye anakutusi? Hata wewe hiyo matusi yenye ulinitusi naweza endelea kuongea na wewe. Sasa ndio ilifanya nikakublock.
Sawa, basi endelea kublock. Kwa sababu unajua mimi niko na mtoto wako, si ndio?
Nimeunblock.
Yeye mtoto hata shida inaweza mkumba, nikupigie simu nikwambie. Mimi sikupigie simu nikuombe pesa. Sasa unaniblock kwa nini?
Wewe unajua chenye ilifanya nikakublock, so usiniblame.
Okay, sawa.
Kwa hivyo unaamua aje sasa?
Tafuta nafasi Sunday tuongee basi.
Sawa.
Na ukue uko mtu mwenye anaeleweka, si ati unanienjoy hapo.
Sasa naweza kuwa aje sieleweki?
Ah, si wewe unajua mimi sitaki kuongea mingi hapo.
Ni sawa.
Okay, kwa hivyo Bwana Mugo unasema akutafute siku ya Jumapili, eh?
Eh.
Ili mkae chini muongee, eh?
Eh.
Haya, Cynthia, hiyo itakuwa sawa.
Ni sawa.
Tafuta nafasi mkae chini muongee na kila mtu arudi chini, kwa sababu vile nawasikia nyinyi wawili wote mko juu, mko na ego. Kwa hivyo itabidi kila mmoja apunguze yake. Wewe ukuje kama umepunguza yako nusu, mwingine apunguze yake nusu, mkuwe na 100%. Lakini ikiwa kila mmoja anakuja na 100% yake, inakuwa ni 200 na mwezi elewana. Sawa?
Hiyo ni ukweli Gidi.
Ha?
Ni sawa.
Ni sawa hivyo.
Eh,
Haya, Cynthia, ambia Bwana Mugo maneno ya mwisho tukimalizia patanisho kabla mkutane Jumapili.
nataka kukuambia
Muongeleshe tu, mwambie nani ama baba nani, twende kazi.
Baba Vanessa, mimi bado nakupenda na ningependa turudiane na unisamee kwa kila kitu.
Okay, sawa.
Haya, baba Vanessa, ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi ningependa kumwambia kama ako serious kweli anataka kukaa na mtoto wake, siwezi kataa. Lakini kama anakuja kunijaribu tena, hapo atakuwa amenikosea. Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Haya. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunaomba kwamba mkutane siku ya Jumapili na mambo ikienda vizuri mtufahamishe hapa patanisho, sawa?
Sawa sawa.
Ni sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Okay. Haya, mwenye alisema dawa ya mwanamke ni mwanamke mwingine hakukosea, kwa sababu ukiangalia hapa huyu mwanamke alikuwa ameblock huyu jamaa completely, hakuwa anataka mambo yake.
Yes. Yes. Yes.
Na hata ya Mungu amesema vizuri, si ulikuwa unaringa. Kumbe Mungu alienda akapata mwingine.
Yes.
Huyu ikabidi unblock kila kitu. Na sasa anataka kurudi bila vikwazo.
Yes. Imagine. Imagine.
Hapo awali alikuwa amefanya nini? Ameblock kila kitu. Unashaiblokiwa ghost mpaka unatafuta details za mwenzako hata umpati.
Eh?
Facebook, Instagram, TikTok, wapi? WhatsApp umeblokiwa.
Mpaka what's down.
Kila kitu umeblokiwa. Sasa jamaa kumbe akaenda akapata mwanamke mwingine anaendelea na shughuliki yule mtoto.
Eh?
Huyu mwanadada sasa anataka kurudi.
Do.
Hebu tuzungumzie mjadala kwa sababu najua wengi wamepitia masaibu kama haya. Unakosana na mpenzi wako, labda ni mume wako, mke wako, unajaribu kumbembeleza, msikizane, mwelewane, labda wakati huo mtu ako juu, hataki kusikia, hataki maneno. Alafu baada ya muda fulani, wakati wewe ushaamua kuchukua mtindo mwingine, labda umeamua kuchukua mwanamke mwingine ama umeamua kuolewa kwingine, ndio yule jamaa anajitokeza ama yule mwanamke anajitokeza, anasema baby let's sit down now. Sit down now, na wakati ulikuwa unatakikana mkae chini muongee, wewe bado ulikuwa juu.
Umeblock.
Umeblock mtu kila mahali, umefunga mpaka mlango na kifuli mpya. Eh? Sasa ndio nataka kurudi. Kama mwahi kupitia masaibu kama hayo na ungependa kuzungumza, hebu tupigie simu hapa Radio Jambo. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba SMS ni 22494 ukianza na neno Jambo.